Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Asfa, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nataka nikwambie mahusiano yako na simu yanavyoathiri mahusiano yako na mtoto wako. Mie na weye sote tujitahidi, tukizungumza na watoto wetu tuweke simu pembeni. Ukizungumza na mtoto wako huku umeshika simu mkononi, ujumbe gani anaupata kisaikolojia? Saikolojia unampelekea ujumbe kwamba simu yako ndio muhimu kuliko yeye. Kwa hiyo unachotakiwa, mtoto wako akija kuzungumza na wewe, weka simu yako pembeni, msikilize, mpe umakini wako, attention. Unajua watoto na wao kama sisi watu wazima wanahisia. Ukizungumza naye hataki tu uyasikia aliyosema, anataka umsikilize, ajue umemsikiliza. Na utamsikiliza vipi? Ndio utaweka simu pembeni, na akisema utaonesha shauku ya kutaka kujua anasema nini. Unajua vitu vidogo kama hivyo vinawaathiri sana watoto. Watoto wanakuwa hawana pahali pa kwenda mtu wakasikilizwa. Ndio maana watu wabaya hapa wanapata kututeka sana, kutuibia watoto wetu, kwa sababu wao wana muda kuwasikiliza, wana muda kukaa nao. Na utajuaje kama wewe una uraibu wa simu? Phone addiction. Simu yako wewe kila unapokwenda unakwenda nayo. Ukijiona ukitaka kulala lazima simu ulale nayo. Sahau tu dakika moja, unajiona kama unaanza kupoteza akili. Ukiwa na dalili hizo, ujue wewe umeathirika na simu. Uraibu wa simu umekuvaa. Na uraibu wa simu ni kama uraibu mwingine wa aina yoyote wake ni ngumu. Kwa hiyo kidogo kidogo jifundishe kuiacha simu yako, na hiyo ukikuona mtoto wewe hutumii sana simu, hutumii sana ma TV, na yeye anajifunza kutoka kwako wewe. Jamani, hebu tujiulize, wewe mtu unakuwa mtu mzima, halafu watoto wako wanaulizwa unakumbuka nini kuhusu mzazi au mlezi wako ulipokuwa mdogo? Anajua mimi alikuwa kwa simu ule. He, utajisikiaje? Hizo ndo kumbukumbu ambazo tunataka watoto wetu wakuwa watu wazima wawe nazo juu yetu. Kama wako tayari kubadilika, basi nakuomba video hii ushare na wengine, alafu nifollow Instagram. Salamu alaikum.